We Gen Z, unamjua usipojipanga nitakupanga. Unamjua? Unamjua usipojipanga nitakupanga. We mtoto umekuja juzi tu. Team Zari kuna mtu anaitwa Dula Square, huyo ndo mpaka leo amekomaa. Yupo. Watu wanauliza hivyo walienda gapi? Sisi ndo tumegoma. Karima Story, Juma, My Martha. Sisi ndo tumegoma kupotea mjini. Wameshakuja watu wengi sana. Watu wengi sana. Au sijui stakishari, usipojipanga nitakupanga. Lulu Nation lakini yupo. Mwingine Lulu alikuwa anashabikia yake anaitwa Lulu Nation, alikuwa wa moto hivi. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Dula Square, kulikuwa kuna mtu anaitwa yule anaitwa nani? Original East. Kuna mtu alikuwa anaitwa TZ Shedroom. Kulikuwa kuna mtu anaitwa J Maudaku. J Maudaku lakini tumekuwa naye kwenye kizazi. Amekuwa mpaka juzi kati hapa maandamano nini nini, naona anaingia kwenye siasa. By the way, J Maudaku yuko Bongo sasa hivi. Katibu wa Umbea. Gracious waambie kuna mtu anaitwa katibu wa Umbea. Wewe wenyewe mtu watoto wa Gen Z wa juzi mtaelewa nini? Ile mashine ya kusafisha meno hamna wewe. Tuna mashine ya kunani ya kuwekea miswaki. Hamna mashine ya kusafisha meno zaidi ya kwenda dento wa kupake pake vitu yawe meupe kama ya kwetu. Usidanganywe ukanunua, utasugua meno, utakula kila aina ya dawa, meno hayo meupe mpaka uwe. Nenda sehemu ya dento ukiwaulize bwana, mimi nataka meno yangu yawe meupe, kuna process zipi, wakupe zile process. Ile ndio uhakika 100%, lakini meno yako yanabaki vile vile. Unapokuwa umechoka hayo meno meupe, unataka meno yako yarudi vile vile, unaenda unatoa tu, anakutoa na unabaki vile vile. Keri nimeanza kuhusia toka sina smartphone, niko primary. Ha, Adiana jamani, kwamba mimi ni wa kitambo hivyo. Unauzaje mashine ya kuweka miswaki? Amon, hii hapa ni shilingi 28,000 tu, unaipata hapa dukani kwetu. 28,000 zipo dukani kwetu. Gen Z hawezi kuelewa. 28,000, 40,000. Mbona kama anapata kivuli sana hapa? 40,000. Queen of followers, wiki ijayo tunafungua vibubu. Ila wewe wa kitambo. Mimi wa kitambo, sisi ndo tuliogoma kupotea mjini. Vizazi na vizazi vinakuja, vizazi na vizazi vinakuja, lakini we tuko pale pale. Keri, tunakusubiria kwamba wewe ni mbea by professional, yani ni Pro Max. Jamani, watu wanajua tu mimi Dennis, wewe uzeekagi kabisa. Mimi niko kama Shakira. Sizeeki. Mimi niko busy na kazi yangu. Keri mteja yuko wapi? Viberiti bado vipo. It's Didi, viberiti vipo karibu. Vya kuwashia gesi. Hizo hapana, hizi ni microphone za content creator kurekodi content zako ziwe na sauti nzuri, usipate sauti za nje. Hizi hapa shilingi 40,000. Viberiti hivi hapa vya kuwasha gesi tu vinapiga spark shilingi 6,000. Ila siku hizi wasanii wasikiki kama zamani. Jamani, sasa hivi sisi tu ndo tumeamua tunayemtaka msanii huyu tumuongelee sana. Tunaambizana bwana, sasa hivi tumpeleke mjini tumwombe hata kama ana hela. Lakini sasa hivi ili tukupeleke mjini ni lazima unicheki mimi, mwambie bwana, nikwambie mimi bwana nipe bajeti fulani. Juma uende kwa Juma na nikwambie nipe bajeti fulani. Hakuna mambo ya bure. Tulishafanyaga mambo ya bure zamani kwa ajili ya kutengeneza stress, trust na kwa ajili ya kutengeneza nguvu ambayo tulionayo. Jamani, page asikwambie mtu, page za umbea zina nguvu mno ya kutendisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo ukiona unasemwa na Kari, it not mean kwamba anakuchukia. Yaani ni lazima jambo lako liende mjini. Mimi kuna watu ambao siwezi kuwaongelea kabisa. Yaani ukiona mtu simuongelee ujue kabisa huyu sio rafiki yangu, simjui, hanijui, hatujawahi kuchekiana. Lakini kama ni mtu rafiki yangu nimeona jambo lake lina trend, mimi naliongelea ili kuliboost, kuliongeza nguvu.
Dagere Amone amekwambia yupo Kahama, anapataje mashine? Kahama tunatuma. Ngoja niangalie hapa Kahama inasoma bei gani. Anataka mashine ipi jamani? Sijaona jamani, kuongea sana huku mpaka unasahau usiri. Kupitia usiri Kahama. Kahama. Kibaha, Kahama hii hapa. Kutuma Kahama ni shilingi 12,000. Boda 2,000, kutuma ni 10,000 kupitia usiri. Washa kiberiti kidogo tuone. Jamani, nimekwambia hichi kiberiti ni cha kuwasha gesi. Hichi akiwaki moto kama watu wanavyodhani. Hichi kiberiti kinapiga spaki. Ukiwa na jiko lako la umeme au jiko lako lenye plate za gesi, si unasikiaga hiki kimlio ukiwa unataka kuliwasha? Sasa ndo hii spark inapiga. Unaweka jiko la gesi on, alafu unapigia spark pale kwenye jiko lowasha, na jiko litakamata cheche inayotoka hapa na itawaka. Sijui umeelewa. Hichi ni sio cha kuwasha moto kabisa, hichi ni cha kuwasha gesi. In case hupendi kutumia matumizi ya viberiti na mkataba hakuna, akiishi akichajiwi akifanyi nini, chenyewe unatumia tu nyumbani. Sasa wewe mpaka unaniona nafanya moderate, mpaka unamuona nafanya kazi na Bi Hadija. Wewe unafikiria Bi Hadija mimi anioni? Nakaa naongea naye, ananiambia mwanangu ameninunulia zawadi ya nguo. Wewe unaona kwamba ni atakuwa ananichukia. Ananipa story Zuchu mwanangu, amesema hivi 1 2 3 4. Naambia mama sasa bila Zuchu sisi tunakula wapi? Lazima tumuongelee mama, mwanao ameshakuwa superstar namba 1 wa kike Tanzania. Ni lazima tu aongelewe. Nimeshamuelekeza, ameshaanza kuelewa. Unaona sasa hivi Zuchu hamna vurugu ya kublock watu. Zuchu ana vurugu, si Zuchu kidogo tu Wasafi tu yenyewe imelimwa block. Yaani kiposti chochote. Kwa hiyo tukawa tunawatengenezea mazingira yale kwamba mama, mimi nikimwongelea Zuchu si kwamba namchukia. Namchukiaje mtu sijawahi kumuona face to face? Namchukiaje mtu ambaye sijawahi kukutana naye? Siwezi kumchukia, ni post tu tunaweka ni content ili mambo yaendelee kwenda viral. Kwa hiyo mama mwenyewe anaelewa na mtoto sasa hivi anaelewa. Mmeelewa Tess? Kwa hiyo kumwongelea mtu hapa sio kwamba namchukia. Watu wana misigi kutrendi. Kwa hiyo lazima tuwatrendishe. Wewe umeona kama kuna kipindi gani ni muda gani sijamuongelea Kiredio na V? Watesi, tuna muda gani? Umeona si wako kimya mpaka Kiredio ameenda India sijui ameenda hapa, lakini tuko kimya. Kwa hiyo nimetaka kuonyesha kwamba ni namna gani sisi ndo tunaokuza hayo mambo. Napenda kazi yako, thank you. Mtesi, nimekuja kukuchungulia dukani kwako. Nipo. Jamani, tajiri gani mwingine tunampata? Twende mastori, mastori ni mengi sana. Tajiri gani mwingine tunampata? Haya, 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 niziingize sokoni hizi. Ngoja niweke hizi hapo.